Kumalizia mambo ya ugovernorship katika Nairobi County, tunataka tukue makini zaidi, manake kuna safari ni mbili, farasi ni mbili, na iko na hitilafu. Sakaja, hivi majuzi nilikuambia, manake wewe ulisema ni mbwekse, ulisema ni mbwekse, lakini kuna ule anakuja na one time hapo. Wewe Sakaja, panga virago toka. Hiyo ni Wakenya ndio wamesema Nairobi County. Hata uki mobilize saa zingine pia unatufanyia jambo mzuri katika county, unatupea mamambo mamkate, lakini wewe mamkate na soda, lakini wewe ground inasema enda ukae na Babu Owino chini, na ukose kukaa na wewe, ukose kukaa na Babu Owino, ukikosa kukaa na Babu Owino utajua ujui, utajua ujui,
Bunge, Prime Minister Kenya and abroad. Mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Mimi ndio ule mtu mwenye anaenda kushindana na Nuru Malobo Kanga Mbeumo pale Orera Ward. Na hiyo race najua naenda kushinda kwa sababu mimi sasa sijaanza kupiga siasa na watu wananipigia wengi. Mimi raundi hii Raila amenikufia vizuri, niko na demand. Watu wa Orera Ward wamenitokeza na simu na watu wa mnini pia, watu wa Madhera pia.
kila siku
Ati nisimame mbunge, nikuwe mbunge wa Rigathi Gachagua. Na mimi nimewaambia sina pesa ya kuwa mbunge. Kama watanichangia. Kwa hivyo mimi ile pesa yangu kidogo niko nayo, nataka kusimama na Orera Ward. Agenda ya kwanza. Mr. Speaker, as much as tunapeana freedom, Raila alitupea freedom ya kuongea kwa bunge la mwananchi. Kuna watu wengine nataka uweze kulimit. Hakuna venye hii ni Kenya. Na issue zetu wa Kenya ndio wanajua. Hakuna venye Padhola anaweza toka Uganda kuja hapo unampea nafasi, ati pia anaweza kutuchagulia viongozi. Atunapea tu Padhola nafasi. Anaongea na stumu ODM na kijiti kwa mkono. Kenya mwenye anajua, mwenye anatembea na kijiti ni Masai peke yake. Tafadhali, tafadhali Mr. Speaker. Hakuna Mganda Padhola aenda pige siasa kwao. Mtanzania aenda pige siasa kwao. Sasa Padhola anakuja kupiga siasa hapa Jacaranda. Anasumu ODM. Hata ukimuuliza ODM ilianza mwaka gani ajui.
ajui
Ukimuuliza huyo Wanga mwenye anatusi, anaitwa nani Wanga ajui. Koti amevaa yenye inakaa kama nini? Kama ngozi ya ng'ombe. My friend, nataka kusema hivi.
iliokota
Sisi kama Wakenya, chama yetu ya ODM lazima iendelee kwa sababu Raila Amolo Odinga amekufa na spirit yake bado imebaki.
marbaba.
Hiyo chama lazima iendelee.
Kwanza ODM imeiva,
Na mimi nataka kuambia Wakenya, nataka kuambia Wakenya,
ODM imeiva. Ni nyamazi nini?
nataka kuambia Wakenya, Raila Amolo Odinga alikufa na alituacha kwa serikali. Hapo ndio niko mpaka niote Raila niambie toka kwa Ruto. Kama sijaota kama sahi, mimi niko safe kwa Ruto. Wewe mwenye unataka kunitoa kwa Ruto, unataka kunipeleka wapi? Na kwanza ukisoma wenye wanapinga Ruto hii Kenya ni wazee wenye wako na ndevu ya white, marika ya Ruto. Au watu si ati hawataki Ruto, wako na wivu. Ruto ametajirika mbele yao. Wakati Ruto alikuwa anatafuta pesa, hao walikuwa wanatafuta wasichana wenye matako kubwa kubwa. Sasa hii Ruto ametajirika, sasa hii unasikia mtu kama Kalonzo. Kalonzo ni mkubwa kwa Ruto. Anatuambia ati Harambee munisaidie kutoa Ruto. Mimi nikusaidie vita kutoa Ruto mwenye wewe ni mkubwa yake. So ungemtoa akiwa mtoto.
Ambia nani?
Mtu kama Matiang'i ananiambia nimsaidie kutoa Ruto. Enda upigane na Ruto mkono. Si rika yako. Unang'anya watoto wa watu kwa nini? Ati Rigathi Gachagua ati nasikiza ground. Unasikiza ground na huyu ni rafiki yako, rika yako, mtu mwenye mume campaign na yeye mkakuwa president na ukakuwa deputy 2022. Sasa ashakudanganya vitu zenye ulikuwa unataka Hujapata. Sasa unatuambia ati harambee, ati twende kusaidia kutoa Ruto. My friend, toka wewe na bibi yako na watoto wako. Mkuwe mbele.
State House iko karibu, tutachanga fare waende
Tukitaka kuenda maandamano, tunaweka Rigathi Gachagua mbele na bibi yake na watoto wake. Na kama mjui mahali Ruto wako, peana namba yako tukuwekee fare. Uchukue Uber ikupeleke State House. Uende kutana na Ruto.
hapo, alafu mtoe,
Huku juu ya gari mahali unatembea Ruto yuko huko.
utapata kifaru hapo.
Mimi nataka kusema hivi, sisi ni wafuasi wa ODM na Raila ametuacha kwa serikali.
Baba
Na mimi nataka kuambia Wajaluo.
Agwambo Tirigini Sibuor Mawanga
Mimi nataka kuambia Wajaluo. Wajaluo,
Ondieko wenya otoyo Agwambo kiri kiburi Wuon piny Mano baba
Mjaluo, ukiwa wewe ni Mjaluo, nataka kuongea na Mjaluo. Muheshimu hao wazee wetu. James Orengo muheshimu.
champions wa democracy,
Ochila Ayacko, Anyang' Nyong'o,
champions wa democracy.
huyu mama wetu
Baba
Oburu Odinga, Gladys Wanga Nyawang'aya, lazima tuwaheshimu.
matako yake umeweka mbele, waheshimu aje Amerikili.
Lazima tuwaheshimu. Mwenye anasema Wanga ni mbaya, wewe unasumu mama ya mtu kwa kamera, hata sapa hujakula. Unasumu mama ya mtu kwa kamera, na wewe mama yako anapalilia marago huko nyumbani. Na ni mkubwa kwa Wanga. Wanga ni mwanamke supavu kuliko mama yako. Ndio kwa maana ako hapo.
Hakuna, hakuna
Mama yako hajawahi simama hata MCA. Wanga naye amekuwa mpaka governor.
Wanga, hakuna utakwi Wanga. Usiku maana amesema hujafanya kazi, umedandia baba
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Lazima Wakenya waheshimu Wanga. Lazima.
na mataka kubwa.
Nani? Oya, usiku. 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 Wewe umejua utafutangi pesa, uendi kazi, unataka mtu akupige uende uchukue P3. Umejua tumekuzoea. Kwangu hutapata, sina ya kulipa.
Aende Ikweta.
Enda upigwe Ikweta na watu wachanga wenye wanakupiga.
Hatutaki Wanga.
Hamtaki Wanga, Wanga pia anakunywa pombe ya 10 bob.
Kwani wewe unapanga huko?
Mimi nataka kusema hivi, usiku tuheshimiane. Nataka kusema hivi, sisi kama Wakenya, wanachama wa ODM, lazima tuheshimu wao wazee.
Si mimi wa huko najua Wanga.
Lazima tuheshimu Ochila Ayacko, Anyang' Nyong'o, James Aggrey Orengo, Mama Gladys Wanga, Oburu Odinga.
Lamba kitu.
Lazima tuheshimu hao viongozi wenye tumewachiwa. Lazima tuheshimu. Na ule mtu mwenye watatutolea. Kama sasa hivi wametuambia Oburu Odinga ndiye anapanga ODM, mimi naheshimu hiyo. Na ule mtu mwenye Oburu Odinga ataniambia huyu ni mzuri, nitamchukua kama ndugu yako. Lakini nikiambiwa wewe ni mbaya, my friends, kujui. Na mimi najua
Wewe bibi ya watu na kwenda wewe.
2027 lazima ODM itakuwa kwa meza ya kutengeneza serikali. Lazima. Mambo ya Nairobi naye hapo ODM unisamee kidogo. Nairobi naye tulikuwa tunaweza chukua, lakini juu hatuwezi, Agnes Kagure shatunyang'anya. Agnes Kagure shatunyang'anya. Na mimi pia raundi wacha niende nje upande wa gavana hapa kidogo, kwa sababu tumeona uongozi wa wanaume.
Kwa mama.
Mimi niko safe raundi kwa mama Agnes Kagure. Sisi tuko safe, lakini kwa gavana ya Nairobi, my friend, ukifika hapo utakuwin.
Mama.
Kwa sababu sura yake peke yake, ukienda kwa ballot box, sura yake peke yake itabidi umpigie kura.
Tuko njaa.
Sura tu ni kura.
Mwambie apike chakula mingi, tuko njaa.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia Agnes Kagure, mama, uko na watoto wengi, pika chakula mingi, na najua Mungu amekubariki.
Na Babu Owino pia pika
Huyo ndio abilionea tu peke yake Kenya.
Mwambie acheze na M-Pesa.
Kwa hivyo sisi tunashukuru Mama Agnes Kagure, zidi kusaidia wana Nairobi venye unasaidia wana Nairobi.
Owino pia pika chakula mingi.
2027 tutasimama na wewe.
Babu Owino pia pika chakula mingi.
Wewe.
Wakina usiku wa manane.
Nini?